Naam, Julai 23 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidanistars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, lakini tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom ambao wanakuambia tokomeza chabo mtandaoni, kamata simu janja kali na original za Tecnofire kwa shilingi 195,000 na Itel Gado kwa shilingi 95,000 katika maduka yote ya Vodacom nchini Tanzania. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Ijumaa Weekend. Katika ukurasa wa mbele limeandika Wema ubunge ndo basi tena, Kajala afunguka kutomlipia faini, mawaziri wakuu TZ Korea kubaliana neema, na Kaaya toboa siri ya kupiga chini. Habari inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Ijumaa Weekend limeandika Diamond acharukia ushoga, aongea na Weekend, afichua siri ya kikuku, awataja Cristiano Ronaldo na Michael Jackson. Habari inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Msanii Bongo Movie apasuliwa kwa chupa shingoni, alazwa. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tuliacha gazeti la Ijumaa Weekend tukiukia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika madiwani F Chadema wampa kiburi Mbowe. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Tanzania na Korea Kusini zajadiliana maeneo manne ya ushirikiano. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Trafiki watimua mbio baada ya kushuhudia ajali ikiwa ndugu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mwigulu Nchemba anasema msioji uamuzi wa rais kunivua waziri. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni Magufuli amteua Sanga kuwa bosi mpya wa PSSF. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Na mtukukia kunako Mwananchi michezo limeandika Sanga na TAKUKURU wafunguka fedha za Yanga. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini Singida United yafuata ubani Mwanza, Tegete Luhende wafunga usajili Kagera. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika wagombea kukatwa Chadema yaitwisha zigo NEC. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Mbunge CCM ataka utumbuaji zaidi wa kurugenzi na madc. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Walimu wapya 4800 wapewa angalizo zito. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini mfanyabiashara mwingine ajimaliza kwa risasi. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo katika ukurasa wa nyuma limeandika Yanga watafutana ufisadi milioni 440, Sanga ahoji kwa serikali hii nani athubutu aanika deni la shilingi milioni 600. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Salah fiti kama chuma anasema Klopp, lakini Hazard, Mbappe na Karata Madrid, Neymar atetea maigizo Urusi. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Rekodi 14 kali za Ronaldo Madrid. Habari pia ipo hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Na mtugukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Lugumi avunja ukimya, gazeti la Mseto kurudi mahakamani. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Walioacha kutumia dawa za ARVs kusakwa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. CCM yaweka kibindoni madiwani 30. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Sane anasema sina tatizo na Joachim Low. Habari ipo katika ukurasa 22 gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika wachezaji Yanga wazidi kuwabana viongozi, Gabo atangaza kuinua vipaji kwenye filamu. Habari pia anapewa uzito katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika hatuyumbishwi, Mbowe asema viongozi wanaosaliti mapambano kwa tamaa ya fedha watoke wenyewe. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kauli ya watapata tabu sana ya mtibua seneta Marekani, awasilisha hoja binafsi ya mtaka Rais Trump aingilie kati serikali yatoa kauli. Habari ipo katika ukurasa wa 5. DC amsimamisha mchungaji kutoa huduma. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Mgeja ataka waraka wa viongozi wa dini usipuuzwe. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Kubenea kupigania mseto lirudi mtaani. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugukia kunako Tanzania Daima michezo limeandika Sanga ang'oka Yanga kwa Kagere ya kwa madaa, Badia achia video ya joka la kibisa. Habari ipo katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Tanzania Daima.
Tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika milioni 25 za mzuia kiungo Simba, kambi ya noga Uturuki, Ndemla bado kidogo tu, nyota Yanga fresh Sanga maliza utata, lakini ishu ya Bale Man United ipo hivi, Msimbazi yaitega Jangwani kiaina tu. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwanaspoti. Gadiel Michael avuta jiko aisee, habari pia imepewa uzito hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Na mtugukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika hatari Liverpool yatia hofu wapinzani wake. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni Barcelona yaweka dau la tatu mezani kwa Willian. Habari ipo katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.